Karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa mambo mazuri sana ambayo wewe unatakiwa kuyajua na kuyafahamu. Basi leo tupo hapa kwenye majina ya watoto wa kiume ya Kiislamu yenye maana nzuri kabisa kimungu. Hivyo basi ni busara kumpa mtoto jina ambalo lina maana nzuri kimungu ili yeye apate kukua kwenye maadili mazuri. Basi Adam ni maana yake ni mwana wa dunia ama kijana wa dunia. Kaden maana yake fighter, mpiganaji, pambanaji kwenye maisha. Amir maana yake huyu ni prince, mtu ambaye ana command, ana sauti. Abraham maana yake ni baba wa mataifa mengi. Hivyo basi na kuendelea kukusia kwamba ni vizuri kumpa mtoto jina ambalo lina maana nzuri ili aweze kukua kutokana na hilo jina. Maana yake majina yamebeba uwezo ya kumtabiria mtoto huyu atakuwaje. Akil, hili ndio jina lingine la Kiarabu la Kiislamu unaweza kumpa mtoto wako ambalo lina maana ya intelligent and wise. Maana yake huyu ni mtu mwenye akili nyingi na pia ni mtu mwenye busara nyingi. Hivyo ni jina zuri kumpa mtoto wako wa kiume. Barak, yes, hili ni jina ambalo linamaanisha mwanga. Hili ni jina ambalo lina asili ya Kiarabu pia, ambapo unaweza ukaona kama Barack Obama ni rais ambaye alikuwa wa Marekani, ambaye hili jina limemsaidia na kumpa mwanga mpaka akaweza kuwa rais. Hivyo basi ni muhimu kumpa mtoto jina ambalo lina reflect maisha yake ya baadaye. Barak manake ni nini? Baraka pia manake ni hivyo, mwanga. Ziad, yes, hili pia ni jina la Kiarabic ambalo linamaanisha mambo mazuri, lakini pia linamaanisha ukuaji. Yaani huyu ni mtu ambaye muda wote atakuwa kwenye kukua, anakuwa kiuchumi, anakuwa kibusara, anakuwa kimienendo mizuri. Maana ya Ziad. Nasir, yes, Nasir nalo ni jina la Kiislamu nzuri sana kumpa mtoto wako wa kiume ambalo linamaanisha ni helper or protector, yaani msaidizi na mlinzi pia. Jina lingine ni Asad. Asad maana yake ni simba, God strength, yani nguvu za kimungu. Asad ni jina la mtoto wa yule wa mtoto fulani hivi mwanamuziki maarufu sana, Father of Asad. Huyo nafikiri utakuwa unamjua. Hussein maana yake handsome, good, mtu mwema kabisa. Salman maana yake ni mtu ambaye ni anapenda amani. Jamil maana yake ni mtu ambaye ni handsome, mzuri. Wengine wanaita Jamil, wengine Jamal. Hili ni jina kidogo ambalo lipo muda mrefu sana. Hussein nao lipo, lakini majina yote haya ambayo yana maana nzuri kumpa mtoto. Okay, tunaendelea. Majina ni mengi, kaa na mimi mpaka mwisho wa video uweze kufahamu majina mengi mazuri unique kabisa. Arabic nalo name ambayo ni Zain. Yes, Zayn Malik, unajua mtu maarufu sana kwenye muziki anaitwa Zayn Malik. Basi jina la Zain ni vizuri kumpa mtoto wako kwa sababu linamaanisha neema. Yaani ili ni Arabic name ambalo linamaanisha mtoto huyu amejawa neema, amejawa uzuri ndani yake. Hivyo lina maana nzuri sana kimungu. Jina lingine ni Jamel au Jamal, maana yake ni uzuri. Fahmi, yes, maana yake ni mtu ambaye ni mwelewa, an understanding man, mwelewa, Fahmi. Nyingine ni Jawad, maana yake mtu ambaye ni yuko open, yani yeye ni yuko open kumweleza mambo, ni mtu ambaye mtulivu, msikivu. Nyingine ni Halim, maana yake ni speaker, mwongeaji, mwongeaji mzuri, mwongeaji wa familia, mwongeaji wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo Halim au Kalim au Halim maana yake ni hiyo. Haya yote ni majina mazuri ambayo nimekuletea, unaweza ukampa kijana wako. Akram, yes, jina lingine hili most generous, yani mtu ambaye ana ukarimu mno, ana upendo mno, mtu ambaye anafanya mambo mema, ndio Akram. Kwa hiyo nalo ni jina ambalo lina asili ya Kiarabu. Ehe. Linafanana kidogo na Karim, ila hii ni Akram. Akram. Yes, kalili hapo ni Akram, sio Ikram, no, ni Akram. Kwa hiyo hilo hapo, most generous person. Okay, tunaendelea kama nilivyokuambia, kaa na mimi mpaka mwisho. Majina ni mengi sana, utafurahi. Jina lingine ni Riyad. Hii maana yake ni spacious. Yes, mtu ambaye ni mzuri, yani garden nzuri kabisa, safi, utulivu. Nyingine ni Safir, maana yake huyu ni mtu wa kati, mediator, mtu ambaye anakuwa na busara kidogo. Tahir nyingine ni mtu ambaye Innocent, mtu ambaye ni ana busara, ana maadili, moral and contaminated, mtu ambaye ana maadili safi kabisa. Taimur ni maana yake ni simba, mtu ambaye anajiheshimu, self respecting, self resilient, strong, mtu ambaye ni strong, ndio huyo. Okay, jina lingine ni Suhail. Hili jina nalo ni la Kiarabu, ambapo sasa maana yake ni nyota. Nyota njema, nyota ile inayowaka kabisa. Hii maana yake ni brightest star in the sky, ndio Suhail. Lakini pia hili jina kama umepata mapacha wa kike na wa kiume, wa kike wake utampa Suhaila. Suhail ni la mwanaume na Suhaila au Suhaila ni la kike. Kwa hiyo ni jina zuri sana, nyota inayoangaza kabisa kwenye anga. Jina lingine ni Nabil. Nabil pia ni jina la Arabic ambao wanapewa watoto wanaume, jina la Kiislamu safi kabisa lenye asili ya Kiarabu ambalo linamaanisha noble, mtu ambaye ni noble, noble person, mtu ambaye yani yeye ni yani tabia tu zote nzuri nzuri, noble, mpole, mkarimu, umeona mtu ambaye ana hadhi, mtu ambaye ana possess quality nzuri kwenye maisha, ndio Nabil ama kwa Kiingereza noble person. Sultan, yes, ile ni jina ambalo lipo kizazi na kizazi na ni jina zuri kumpa mtoto kwa sababu unamtabilia uongozi, unamtabilia ushindi. Ehe, basi Sultan maana yake ni mtawala, ruler, mtawala kabisa huyu, mtu ambaye ana nguvu muda wote, mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi. Sultan ili ni jina zuri ambalo linatokea mataifa ya Turkey, Arabic huko, hata hapa Tanzania tunaweza tukaita watoto wetu hivyo. Aiman, jina lingine hili zuri kabisa, unaweza ukalisikia hata ukilitamka Aiman. Aiman maana yake ni mtu mwenye bahati, mtu ambaye amebarikiwa. Hili nalo ni jina la mtoto wa kiume, unaweza ukampa mtoto wako majina haya ya ubarikio kabisa, majina yenye bahati, majina yenye maana nzuri kwenye maisha, ili aweze kumbeba na kuendana na mwenendo wa majina haya. Kwa hiyo Aiman ndio hilo hapo lipo kwa ajili yako. Na jina lingine ni Hamad, to praise anyone, mtu ambaye anasifu, mtu ambaye ana sifa nzuri. Jaimar maana yake ni handsome. Kamel maana yake ni perfect, complete, perfection. Kwa hiyo hiyo Kamel au Kamal, wengine wanaweza kuita hivyo, ni mtu ambaye ni perfect, mtu ambaye ni complete, mtu ambaye hana makando kando. Ndio unaweza ukamwita hilo jina la Kamal. Tunaendelea, tunakaribia ukingoni, hivyo endelea kufuatilia. Nyingine ni Jabar, Jabari, wengine wanatamka Kiswahili kabisa. Yes, hili ni jina ambalo lina asili ya Kimarekani, lakini pia linatokea huko Uarabuni. Jabar au Jabari maana yake ni mwenye nguvu, almighty and powerful, mtu ambaye ana nguvu na mtu ambaye mwenye sifa za kutukuka, mtu ambaye ana utukufu ndani yake, ndio Jabar. Jabari au Jabar. Nyingine ni Jalali, maana yake ni greatness, mtu mtakatifu, mtu mkuu, ndio Jalal. Nyingine ni Sabir au Sabri, huyu ni mtu ambaye ana subra, ana mtu ambaye anavumilia, ana uvumilivu. Lingine ni Muhsin. Muhsin maana yake ni mtu ambaye kind, generous, charitable, mtu mwenye upole, mtu ambaye anajitolea. Yes. Habib, mtu ambaye kipenzi, mtu ambaye anapendwa, mwenye kupendeka. Huyu ndo Habib ama Habibu kwa Kiswahili. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufuatilia majina haya.